Mmemwona huyu mama hapa ni mama Mheshimiwa Mrs. Makamu wa Rais. Yeye hapa sio mama, yeye ni shosti wa biharusi mtarajiwa. Na nimemwomba yeye ndo atatoa nasaha. Kuna nasaha za baba askofu zimetoka, lakini nasaha za mama, alafu atamalizia na zawadi. Kwa sababu ya protokali, huyu mama muda wa kukaa nje umeisha. Kwa hiyo atatoa zawadi yake. Yani hapa nimeona walinzi wameshaanza kunikazia sura. Kwa hiyo naomba tafadhali nimkaribishe mama aseme nasaha kwa shosti yake za dakika moja, atoe na zawadi, tumruhusu. Serikali haimruhusu kuwa hapa sasa hivi, tusije tukakamatwa hapa wote. Haya, karibu mama Mpango, karibu sana.
Asante, asante MC. Naomba nianze kwa kumshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ya pekee kabisa katika maisha yangu. Nashukuru kwa ajili ya rafiki yangu, kipenzi changu, Happy. Ni rafiki yangu kweli, ni mwanangu lakini rafiki. Tunaongea mambo mengi mazuri ya kujenga na Happy. Na kuomba Happy usiniache, uendelee kuwa rafiki yangu. Happy mwanangu, kwanza nasema, kwanza nimemshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia naomba tu nikubariki kwa sababu kama alivyosema mtumishi ya kwamba hili jambo limeanza, kwamba hili jambo limeanza mwanzo kabisa wa kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni la kawaida, ni jambo la pekee kabisa katika maisha yetu. Ndio mwanzo wa maisha. Mwanangu Happy, unakwenda kuanza maisha. Ninachokuomba mwanangu, kama alivyokuambia mtumishi, ya kwamba hakuna ujanja mwingine. Ujanja hata kama una pesa ya kujaa magunia kwa magunia, lakini bila Mungu hakuna kinachofanikiwa. Ninaomba Happy uendelee kumtii Mungu siku zote, siku zote. Hata kama una furaha, jua kwamba imetoka kwa Mungu. Huzuni pia lazima umjue Mungu kwamba ndiye wa kukupa faraja zote. Ukipata usisahau kutoa 10% ni amri. Alafu nikwambie usisahau kuwaheshimu wazazi. Yaani lazima uendelee kuwaheshimu wazazi. Msaidie Francis kumheshimu, kuheshimu wazazi na walezi. Pia na wewe pamoja na Francis msaidieni kuwaheshimu wazazi na walezi. Najua kwa nini? Ni amri ambayo ni amri ya 4 ambayo ina thawabu ndani yake. Yaani waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sasa kama unataka kuishi maisha marefu, umheshimu baba na mama. Na mwambie pia na mwenzako, baba, mama na walezi wote. Happy, nakupenda sana, sina mengi ya kuongea, nimeshtukizwa lakini siwezi kushinda kuongea kwa sababu ninakupenda na nayoongea inatoka moyoni, sio ya kupanga. Mungu akubariki sana wewe na Francis na kote unakokwenda iwe ni baraka. Asante sana Happy.